Kama serikali, kitu cha kwanza tunasaidiana nao katika kupata watoto ambao wanahitaji kufadhiliwa, na hii tunaifanya kwa kushirikiana na walimu ambao wanakuwa na contact na watoto mara kwa mara. Wao ndio wanasaidia ili kupata watoto ambao wana mahitaji hayo maalumu. Lakini pia huwa kuna vikao mbalimbali ambavyo tunashirikiana navyo, na hivyo vikao vyetu tunakuwa na mtu wa maendeleo ya jamii, tunakuwa na mtu wa ustawi wa jamii, tunakuwa na dawati la jinsia, tunakuwa na mtu wa biashara, tunakuwa na mtu wa mkaguzi wa ndani pamoja na mtu wa elimu. Wote kwa pamoja tunakuwa tunafanya vikao, tunajaribu, tunaangalia mahitaji yao, tunatafuta wazabuni, wanaweza kununua vifaa kwa ajili ya watoto na tunavisambaza. Lakini baada ya kusambaza tunashiriki katika ufuatiliaji kama hivyo vifaa vimefika kwa walengwa ambao wamekusudiwa. Kwa hiyo tunakaa na watoto pia tunaongea nao kuona hawa teacher mentor wanaridhika nao katika zile huduma ambazo wanawapa. Kuna watoto ambao wanaweza kaeleza kabisa kwamba mimi kuliko kumueleza shida yangu teacher mentor ni bora nikamueleze mwalimu mwingine. Kwa hiyo sisi sasa kama mimi kama afisa elimu na yule mtu wa dawati la jinsia, ni lazima twende sasa tuone kwamba huyu mtoto kwa nini apate shida kuongea na teacher mentor. Wale watu ambao wanachukua misaada kwa ajili ya watoto wanatakiwa waifikishe kwa walengwa, na endapo hawatafikisha sasa serikali inatakiwa iwachukulie hatua kali.
Kwa majina naitwa Mwanamisi Bora Afya, ni mratibu wa miradi ya CAMFED kwa wilaya ya Ubungo, Temeke na Kinondoni. CAMFED ni shirika lisilo la kiserikali linalosaidia watoto wanaoishi mazingira magumu kielimu na kiuchumi. Nikisema kielimu ni kwamba wanawasaidia watoto kuanzia ngazi ya kidato cha kwanza hadi chuo kikuu kwa kuwapatia vifaa muhimu vya elimu ikiwemo uniform, ikiwemo nauli pamoja na vitu vingine muhimu vya kujisomea, hata ikiwemo ni vitabu.
Nipo katikati nafadhiliwa na CAMFED, mama yangu alipata matatizo, aliugua na aliparalyze. Kwa ile hali ilikuwa inanirudisha nyuma kitaaluma. Lakini kutokana na ushauri wa walimu mbalimbali na kunisaidia msaada wao, kunisaidia vitu mbalimbali, wakaniambia usikate tamaa, wewe endelea kufocus na elimu yako, elimu yako ndio itakuja kukusaidia baadaye. Kweli nilikuwa napambana na kusoma na hatimaye nikafanya mtihani wangu wa mwisho, nikaibuka na matokeo ya division 2. Kwa mimi nachowashauri wanafunzi wenzangu ni kwamba waache kujificha ukweli wao, kwa sababu kuna wanafunzi wengi ambao wanatakiwa msaada, lakini kutokana na ile wanaona aibu, sio kujitokeza mbele za watu, wanakosa kusaidiwa. Asanteni.